Bwana asifiwe. God is good and all the time. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, Your Excellency, the Deputy President, Excellency Governor, all members of Parliament and leaders present, the clergy, all the guests, ladies and gentlemen. Habari za asubuhi. Sisi tumekuja leo kushirikiana na nyinyi watu wa Tharaka Nithi. Na niseme kama vile mumesikia gavana amesema, mimi nimekuja Tharaka Nithi mara mingi sana. Na wakati wa leo kila saa akiniita, nikijaribu kuhepa ananishika kwa sababu umesikia yeye ni shemeji. Nyinyi watu wa Tharaka Nithi ni shemeji yetu watu wa Kirinyaga. Si mnajua hivyo? Na Gavana Muthomi alichukua dada yetu, na kwa sababu amemwangalia vizuri, tunashindwa tukiombwa tukuje tusimame na nyinyi kwa mradi ambao ni wa kunufaa jamii ya Tharaka Nithi, shemeji zetu, lazima tungeitika, si ndio? Mumefurahi kwa sababu tumeitika saa ile tumeitwa. Asante. Mimi sina mengi ya kusema, Your Excellency. I've been here many times. Governor Muthomi Njuki is a personal friend of mine and he's also a colleague, and more than that, we are in-laws. Many times he's in Kirinyaga because he's taken our daughter, as you have heard. Your Excellency, mimi sina mengi ya kusema isipokuwa tu jambo moja. Na najua leo sio siku ya kuongea maneno ya siasa, lakini kule kwetu Kirinyaga sisi husema kazi iongee yenyewe. Mimi nataka kuwauliza watu wa Tharaka, huku kazi inaongea ama haiongei? Inaongea, haiongei? Kazi ya Gavana Muthomi inaongea ama haiongei? Nimesikia kule Kirinyaga tunasema aliye na masikio na afanye nini? Na aliye na macho afanye nini? Aone. Sasa ya rais, mimi hata nikasimama kutoka kwa kiti yangu nikamkaribia kumwambia, ala, mimi nilikuwa nadhani yani ukikuja Mount Kenya mimi ndio ninapendwa sana, lakini zile vitu nimesikia Muthomi ametaja zimepita zile za Kirinyaga. Mheshimiwa Rais, nimemsongea nikasema, ai, umemfanyia vitu mingi sana, na sisi tulikuwa tunafikiria ati sasa sisi ndio tuko kule juu. Huku Tharaka Nithi nataka kuwauliza swali. Viongozi ama president tulimchagua akuwe anapiga makelele ama afanye kazi? Apige makelele ama kazi? Haya, swali langu la pili. Kazi ya Mheshimiwa Rais Tharaka Nithi inaongea haiongei? Wangapi wanasema kazi ya rais inaongea? Mimi swali yangu ni ya tatu na sitaki kushinda nikiongea maneno mengi. Kiswahili wanasema kizuri chajiuza, kibaya. Mimi nataka kuwauliza kwa sababu ametimiza ahadi na anaendelea kutimiza ahadi na kazi yake inaonekana Tharaka Nithi hata kabla hamjaenda kwa maneno yale mengine yote. Ni wangapi hapa tunasema tunapatia William Samoei Ruto two term? Hebu nionesheni two term. Two term na two term tunaoneshana na vidole mbili, si ndio? Wale wenye wanashinda wakizunguka kila mahali wakipiga makelele waone. Tunasema watakuwa na mshangao. Unajua kule kwetu Kirinyaga nimesema mara mingi na umenisikia, mimi niko upande wa serikali na leo ni siku ya Jumapili. Nataka kukujulisha Mheshimiwa Rais, sisi tunaelewa that leadership comes from God because we are Christians and we are tasked As Christians to pray for our leaders. Your Excellency, we keep you in our prayers every single day because you are the president who has been given the mandate to take this country to the next level. Your Excellency, we believe that God has given you the wisdom to govern this country. We also believe he has given you the grace to be able to lead us. We are not very easy people. Sisi sio watu rahisi sana, Your Excellency. Lakini Mungu amekupatia neema yake kuwa kiongozi wetu. On top of that, Your Excellency, God has given you the intellect to be able to identify our problems and seek the solutions for them. And Your Excellency, nilisikia mtu jana akisema, na mimi sipendi kumtaja kwa sababu nikimtaja nitakuwa ninafanya marketing. Ati anasema ati hata wazungu wako na shida na sisi. Mimi nataka kumuelimisha. I want to, many times I don't respond, mnanijua. Lakini leo mnikubalishe kidogo. Nataka kumuelimisha kwa sababu inaonekana either aishi kwa hii dunia, anaishi mahali pengine. Kuna mkutano ambao unakuja in July, unaitwa mkutano wa G7. Huyo mkutano ni wa the 7 largest countries, superpowers in the world. The only president from sub-Saharan Africa who has been invited for that meeting is none other than William Samoei Ruto. Alafu kule kuna mtu anaanza kusema maneno yake. Sisi sio wajinga. Tumesoma, Mungu ametupatia werevu, tunasikiza, tunaona. Na tunajua haukufika hapo kwa bahati. Ni ile neema ya Mungu. Na tumeona mbali. Mungu atakushikilia. Na sisi, me, I can speak for myself and the people of Kirinyaga. If you look at my face, I have absolutely no doubt, save for an act of God, that William Samoei Ruto, God willing, will be the president on August 10th, 2027. I have no doubt. Lakini wacha wazunguke kwa sababu siasa lazima ni kama sarakasi, lazima ichezwe. Kuna wale already wameanza kutumana, na niliambia watu wa Mount Kenya, mnaunganishwa mwako kwa kiondo, muende mkauzwe. Tayari wanatuma emissaries. Ni vile tu president ni mtu mungwana, hataki kuambia. Lakini kuna emissaries wanatumwa, anaambiwa wewe usikajali, mimi nataka kuingia, hebu nifanyie njia. All of them. Mi mwenyewe kama Ann nimetumwa na sio mara moja ama mbili by one of the factions or two factions on that side. Mimi gavana wa Kirinyaga. Kwa hivyo ukiona nikikaa hapa, I want it to be on record. There are those who are in the opposition because they want a bargaining power in the government. And they will be coming because there will be no other place to go. Sisi Mheshimiwa Rais tumesimama na wewe, not only on this side of Mount Kenya East kwa sababu wenyeji wako hapa, lakini kule kwetu Central and Mount Kenya West tumeshikilia vilivyo. Na kura zetu, Your Excellency, hatutalala. Najua saa zingine watu wanatuona ni kama hatuendi tukizunguka, lakini wakati utakuja tutaongea na watu wetu, na sisi tunajua watu wetu, hata kama vile uliona kule Murang'a, watu wetu ni watu werevu na watakuwa katika serikali ya William Samoei Ruto. Tumalize kulipa deni yetu ya miaka 10, si ndio? Si tumekubaliana hivyo watu wa Tharaka Nithi? Kwa hayo mengi na machache, wacha niseme Mungu awabariki. Na Reverend, nilisikia ukisema kama saa zingine Adam angekuwa ameomba kamsamaha hivi, saa ingine mambo ingeenda vizuri, lakini nikajiuliza kama angefanya hivyo sisi hatungekuwa hapa. Kwa hivyo hata ikawa ni alikuwa amekosea, sijui kama tungekuwa sasa kama watu, kama binadamu. Lakini tunashukuru sana na tuendelee kushirikiana, tuendelee kushirikiana na serikali kuu na tushikilie William Samoei Ruto. Tumekubaliana hivyo? Mungu awabariki, asanteni.